Angalia ulivyoanza kuigiza mpaka sasa, umepata mafanikio kiasi gani na pengine siri ya mafanikio?
Mafanikio ni makubwa. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Pili tumshukuru Mama Samia Suluhu, rais wetu kipenzi ambaye anaongoza vyema taifa letu kiasi ambacho tunaweza kufanya sanaa na ikafika mbali na ameipa thamani kubwa sana. Pili tushukuru bodi ya filamu inatusimamia vyema na imetengeneza misingi mizuri kiasi kwamba tunaweza kufanya sanaa hata nje ya Tanzania bila shida yoyote ile. Mafanikio ambayo mimi nimeyapata yanahusiana sana na uongozi mzuri. Naweza kusema mimi ni miongoni mwa wasanii wa kizazi kipya ambao nimefanikiwa sana. Kwa kuwa bilionea sio kitu rahisi kupitia sanaa, unajua.
Sema muda si rafiki, nilikuwa na swali kidogo nitaka kuuliza kuhusu hilo swala la ubilionea, maana nilisikia kuna video ukasema kwamba kwa wasanii wa kizazi kipya hakuna ambaye anakuzidi hela. Hilo kweli ni hilo? Ni namna hiyo kabisa.
Yeah, of course. Of course mimi ni bilionea, ni msanii ambaye kwa sababu ukitaka kuangalia kwa mfano Sikitu tumekuja kuishoot hapa South Africa, si ndio?
Yeah.
Bajeti yake Sikitu peke yake ni kama milioni 520 ambayo tumeitumia 27.
No, milioni mia tano na ishirini na saba.